Kufuatilia. Na mimi nimwambie kutoka kesho.
Kwa jina naitwa Mary Christopher Kimisha. Hapa tunaposimama mbele yetu ni nyumba ambayo wazazi wangu walishirikiana kujenga na ambayo tumenyang'anywa jana tarehe 15 mwezi wa 12. Madalali wakawa wamekuja eneo la tukio ili kuja kutoa wapangaji ambao mama alikuwa amewapangisha huku, ambao kuna wanafunzi pamoja na hata sisi nyumba kubwa. Hapa nyumbani inahusu pango ambapo baba yangu alikuwa amepanga garage huko maeneo ya Buguruni, ambao walishindwana kulipa kiasi cha shilingi 2,400,000. Mhusika ambaye ni Richard Paul akaenda mahakamani kwa swala la kudai wa Christopher Kimisha hamlipe. Christopher Kimisha wakati huo tunavyoongelea miaka 2004, Christopher Kimisha alikuwa amesha paralyze na hajiwezi, anaumwa sukari pamoja na pressure. Kwa hiyo Christopher Kimisha sidhani kama alikuwa amepata taarifa sahihi ya kwenda mahakamani. Christopher Kimisha alikuwa hajapata sahihi kwenda mahakamani mpaka baada hapo kwenye miaka 2006 tunakuja kuambiwa kwamba kuna kesi sehemu fulani tunapaswa kutoka, ndo mama kukimbia kuanza kuhangaika mahakamani hapa na pale. Lakini kwenye kuhangaika kwake, kila tukienda tukifungua kesi tunadondoka, kila tukienda kufungua kesi tunatupiliwa mbali. Kimsingi deni la Christopher Kimisha inakuja kumtoa Furaha Selengia Mlawi pamoja na watoto wake watano katika nyumba hii hapa Survey Mlalakuwa kwa deni la 2,400,000. Kila mama hakitaka kulipa wanamzuia kulipa, wanaongeza juu mpaka imefika kulipa milioni 160. Mama aliweza kufanikiwa kulipa milioni 45. Deni lilokuwa limebaki ni milioni 115. Serikali yetu tukufu, tunaomba msaada wenu. Mama mpaka sasa hivi mama hayupo nchini kwa ajili ya matibabu. Alikuwa amefanyiwa operation ya uti wa mgongo, kwa hiyo hayupo hapa nchini. Alichukuliwa na dada yangu ili kwenda kufanyiwa operation ya uti wa mgongo. Hivi tunavyoongea mama yangu hata kutembea hawezi, na binti yake nilokuwepo hapa ni mimi na dada yangu ambaye yupo mbali ndo yupo anarudi leo ili kuweza kuona tunafanya nini kuweza kupata msaada. Nyumba hii tunavyoiona hapa unavyoongea ni nyumba ambayo ina nyumba tano ndani yake. Yaani kuna nyumba kubwa na zingine nne ndogo ndani yake.
Simon Msofe. Kwenye hii kesi nimeparticipate kwenye vitu vingi kwa sababu hawa ni ndugu zangu. Naomba Rais Magufuli, kwa sababu ni rais wetu, atusaidie namna ya kuangalia hili jambo na kutusaidia. Tunamwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamwomba mkuu wa wilaya pia wasimame watusaidie, kwa sababu ni jana ndo wamekuja wameanza kutoa watu, wametoa mavitu nje, hadi wanafunzi wengine wa chuo hapa walianza kama kutaka kuzimia. Kwa hiyo tukawa tumeingia tena kama kuwa ndo sisi ma first aid kuwasaidia namna ambavyo wanaweza wakapata, na hivyo mavitu mengine kama hivyo unaona watu wameshindwa kuyatoa, mengine ndo wanaendelea kuyatoa, wameyatoa asubuhi. Kwa hiyo yani hali ilikuwa ni mbaya na nilikuwa hali ya taharuki. Yani ni kitu ambacho si hatujakielewa. Mahali pengine tukiwauliza kitu walitusukuma. Yani hiyo ni kwa sababu tu wameona labda ni wanawake, hawana mwanaume nyuma yao wa kuwapush, kuwasukumia, ndio maana wameyafanya haya yote. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali yetu itusaidie ili tuweze kupata haki yetu. Kama ni individual house, wanauzaje nyumba ambao haipo kwa jina la marehemu, ipo kwa jina la mtu mwingine, wanatutoa ndani kwa kesi ya mtu mwingine, alafu nyumba ya mtu mwingine atolewe ndani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia hata kama ingekuwa liko kwa jina la mke wa marehemu, je, marehemu na mke wake si walikuwa shared? Je, hii shared ya huyu mama mwingine ambaye ni mjane yenyewe iko wapi? Yani hapa hakuna haki. Sisi tulikuwa tunaomba mtusaidie, haki za binadamu, wanaharakati mtusaidie ili tuweze kupata haki yetu. Ndio hicho tu tunachoomba kwa serikali yetu.